Dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.
Nachoweza kuambia Tanzania as a whole ni kwamba sasa hivi na sisi tunajivunia tuna boxing, kwa sababu tulikuwa tunaiona kwa wenzetu, lakini right now it's happening ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia, ni kitu cha kuwa proud of na kitu cha kuwa excited. So wajitokeze, wawaambie wenzao ambao hawajui. Tarehe 26 tunakutana Superdome. So yeah, hivyo.
Neno lako kwa rais wa nchi ambaye anatoa knockout ya mama milioni 10 kwa mabondia wakishinda pambano.
Mimi nasemaga kila siku mimi nampenda sana mama, namuhusudu, napenda anachokifanya, mimi niko nyuma yake na nazidi kumpa maua yake na she's the best. So aendelee kutupa moyo, aendelee kutoa kwa sababu hizi ni fursa, anatoa ajira kwa vijana. So yeah, ni kitu cha msingi ambacho anakifanya. So yeah, tuzidi kumpongeza na tuzidi kumpa moyo, and binafsi namsupport na nitaendelea kumsupport until the end.
Mara mwisho ulipanda kwenye ringi, ulicheza na Jackie.
Yeah.
Unatamani tena kupanda marejeo na Jackie ama bondia yoyote?
Mimi kupigana siwezi. Mimi kupigana ni kitu ambacho nakiogopa kwanza. Mimi mtu akinitishia tu hivi nakimbia. Kwa hiyo sio kitu ambacho nategemea kukifanya, lakini ikinibidi itabidi nijifue alafu niingie tena ulingoni.
Au lile pambano ulipigwa nini wewe?
Ile pambano ulipigwa?
Sasa nyewe wenyewe si mliona? Nyewe mliona nimepigwa au sikupigwa?
Kama ulipigwa hivyo.
Hamna bwana.
Eh.
Nilikimbia tu jamani.
Ulikimbia? Sasa raundi kwa nini usirudi ukiwa umejipanga?
Nilikimbia ya. Ndio maana nimesema ikinibidi itabidi nijifue alafu nitaingia ulingoni kama kawaida.
Wewe ni shabiki wa bondia gani hapa nchini?
Ibra Mafia, he's the best kwangu. Yeah, na nawapongeza sana Mafia Boxing Promotion kwa kuendelea kuwapa kipaumbele na kuwapa fursa vijana kuendelea kuonesha talent yao. Jamani, nimemaliza.
Sasa madam bondia unamtaja Ibra sio bondia mwenye maneno mengi tofauti na mabondia wengine.
Yeah.
Huwa inakukera kwa namna moja au nyingine ukiona mabondia wanaongea, wanarushiana maneno, wanatukanana kwenye mitandao ya kijamii?
Mfano mzuri Mandonga mtukazi.
Sio mfuatiliaji sana wa kujua mtu anasema nini kuhusu mtu mwingine au yani I don't do that. Kwa hiyo mimi waga I let people wanaishi wanavyotaka. Kwa hiyo yeye ameamua kuwa msemaji, basi aendelee kuwa msemaji. Yeah.
Itakuwa
Siwezi
Sawa, shukrani.
Boxing Day, tutegemee kuona ukija na Chibaba.
Of course akiwa hana kazi takuja naye inshallah.
Hiyo si siku ya kufungua maboksi.
Hey, sasa si ndo siku ya boxing pia na huko.
Au kashaenda Moshi?
Kuhesabiwa.
Hebu naombeni jamani, naombeni niende.
Tuambie Chibaba yupo au kasha?
Yupo, yeah.
Hiyo.
Ameenda.
Atutarajie kukuona naye red carpet labda.
Inshallah, why not?
Watu wanauliza ndoa ya Wema na Chibaba lini?
Hiyo ni mipango ya Mungu, mimi siwezi kusema chochote. That's all God's.
Lakini unamkumbushia kumbushia.
Nimemaliza jamani. Mimi siwezi kuforce ndoa. Ikiwa imepangwa inshallah itatokea. Kama haijapangwa basi something I cannot force. Hai, shukrani sana.
Shukrani. Umetisha sana. Yes, of course, mimi ni Twali, karibu joni yangu na Agi, tupige na historia tena namna ambavyo anazungumziaje kuelekea knockout ya mama phase 2. Agi, tuko vizuri?
I'm good.
Kwema kabisa.
Kabisa.
Kumbe ni shabiki wa Masumu.
Of course. Kwani hujawahi kuona interview yangu nimesema nimeingia kwenye boxing? Hujawahi kuiona?
Sijakutana naye.
Oh, okay. Nimeingia kwenye boxing na nilikuwa niko kwenye under training ya Mwakinyo. Yeah, kwa hiyo mimi napenda boxing na ni mwanamasumbwi kabisa. Yeah.
Kuelekea knockout ya mama, una nini la kuambia Watanzania, kuwajulisha?
Of course, unajua hii boxing mi napenda kuambia wanawake wengi sasa hivi, hebu tusupport kama tunavyosupport mpira. Unajua sasa hivi wanasupport mpira sana, wanawake tunaongoza kwenye masuala ya kusupport mpira, basi tusupport na boxing. Boxing ni kitu kizuri, yani ni kitu cha kurelax, sio kitu cha kusema watu wanaumia au ni kitu cha kurelax. Kwa hiyo hemu sasa hivi sisi wanawake wa mama, hemu tusupport huku pia. Kwa hiyo mimi napenda kuambia mama wote kwa maisha tukutane Superdome tarehe 26 kwa ajili ya kusapoti hili swala na vile vile tuone vitu vipya. Tuone kuwa masumbwi sio kitu kibaya, ni kitu kizuri cha kufurahia na kitu ambacho Tanzania sasa hivi imekuwa ni kitu kizuri na kitu kikubwa. Yes.
Wewe ni shabiki wa bondia gani hapa nchini?
Ibra.
Kwa nini kila mtu kwa nini Ibra?
No, kwenye hii masumbwi. Lakini obvious mimi napenda Mwakinyo sana.
Mdigo, Sultan wa Tanga.
Yes. Of course.
Unapenda maneno yake au?
Napenda kazi yake. Kwa Tanzania obvious. Ukisema masumbwi lazima mtaje Mwakinyo. Kwa hiyo mimi nimeanza kumfahamu Mwakinyo kupitia masuala ya boxing na ndo fan wake mkubwa. Lakini katika hii ya tarehe 26 mimi niko na Ibra.
Utamani mkanda ubaki kwa Ibra.
Kabisa.
Anapigana na South Africa.
Kabisa.
Una nini la kumwambia Msauzi?
Ajiandae. Yaani akija, unajua Tanzania sisi ndo tunakulaga ugali kilo 10. Unajua wanaume wa Tanzania ugali kilo 10. Kwa hiyo kama yeye alishazoea kula pizza pizza huko, huku ajiandae. Yes.
Wale ambao bado wanauoga kuingia kwenye masumbu, na nini la kuambia kwa mama?
Mimi napenda kuambia kitu kimoja. Waweze kujitoa, waweze kusupport. Unajua vijana wengi sasa hivi wamekuwa wako katika masuala mabaya, sema uharibifu, uhalifu. Lakini tunaomba vijana wengi ambao hawana kazi, hawana ajira, boxing sasa hivi ni ajira. Kwa hiyo waingie katika ajira kama hizi, waweze, mama anatoa hela. Yes, mama anatoa pesa sasa hivi. Kwa hiyo waingie huku waweze kujiajiri wao wenyewe.
Vipi Ibra, tunampa zawadi kama tulimwahidi Faisal Salum?
Of course. Yaani naamini itakuwa zaidi ya Feitoto.
Mwambie Ibra sasa anakusikiliza.
Ibra, mi natoa ofa. Ofa yangu iko vile vile kama ilivyotoa kwa Feitoto. Ukichukua mkanda, mkanda ukibaki hapa Tanzania, natoa ofa, lakini siwezi kuiongelea leo, nitaiongelea ipo siku.
Ofa gani sasa?
Sasa sitaki kuiongelea hapa leo, lakini mi namwambia kuna ofa moja kubwa sana zaidi ya Feitoto. Yes.
Siku hizi wadada maarufu amekuwa mkituhumiwa sana kuharibu wachezaji wetu kwenye ligi. Tumeona kina Pacome, kina Aziz Ki akishuka kiwango kidogo, lawama zinakwenda pia kwenu.
Unataja.
Hapo imekaaje?
Tusikia Agi huyo bwana. Alikuwepo naye Kidimbwi bwana, alikuwepo naye Tipsy.
Kwani mimi nilivyokuwa na tuseme niko la Feitoto alishuka? Alipanda. Kwa hiyo kama kuna mtu yuko naye ameshuka, mimi sijui huyu alikuwa na vigezo gani au alifanyaje.
Wewe ulikuwa unampa nini Feitoto?
Ulifanyaje mpaka Faisal akapanda kiwango?
Nilikuwa namsupport. Yes. Nilikuwa namsupport. Namsupport kwa njia nyingi. Ndio maana mpaka leo iko hot na mpaka leo iko juu. Yeah.
Lakini inakukera kwa namna moja au nyingine ukiona labda kama vile Mobeto anavyorushwa maneno kwamba amemharibu Azizi au Karen Sima anavyotupiwa maneno kwamba amemharibu Pacome, huwa inakukera, inakuumiza sababu wewe ushawahi kupitia kwenye hiyo scenario?
Mimi hainiumizi kwa sababu sijui Hamisa au Karen wanafanya nini. Mimi siwezi kujua. Lakini mimi nachojua labda wao kiwango chao labda kina Pacome wanajisahau. Lakini kama wakiweza kumtreat vizuri Pacome au Aziz Ki, obvious atapanda. Inawezekana baadaye kuna anawapa stress maybe, siwezi kujua.
Kuna namna watakuwa wanafeli yani. Hawafanyi kile ambacho walikuwa wanakifanya.
Hebu wewe wasanue.
Ni kipi walikuwa wanakifanya?
Wanaotaka ma player, hebu wasanue.
Mimi napenda kuwashauri tu. Unajua wachezaji mpira wanatakiwa wa relax.
Yeah.
Yeah, hizi waweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo wakiwapa stress watashuka kiwango. Kwa hiyo wanatakiwa wakiwa nao basi wafanye wawe na relax muda wote, waweze kuwasupport katika mechi zao kama nilivyokuwa namsupport Feitoto.
Unatamani kuolewa na mchezaji mpira, mwigizaji mwenzio ama bondia au mwanamuziki?
Mi naona ni sasa hivi hata bondia. Bada bondia.
Kwa nini bondia?
Kwa sababu bondia mimi naona sasa hivi kidogo bondia wamekuwa kidogo hata miili yao mizuri mizuri. Yani.
Wanapenda sana six pack.
Mimi sipendi six packs. Lakini angalau wanafanya mazoezi sana. Yaani wanaweza kunilinda. Unajua unaweza ukatoka sehemu mtu akakuvamia tu sasa, yani ni haya bodyguard. Sasa huyo nitakayekuwa naye ndo atakuwa naye natembea naye.
Oh yeah.
Wanahabari tunatoka.
Sawa na Agi, zungumza na Watanzania kuelekea knockout ya mama.
Bakieni kwa ajili ya content iliyoitiwa hapa. Matokeo yake ameonekana hivi hivi akiongelea swala la boxing, anakwenda tena.
Zungumza kuelekea knockout ya mama.